Anafikisha alama 19 kwenye msimamo wa ligi ya kandanda Tanzania Bara. Si haba, alama 19 kwenye msimamo. Ushindi wa leo, Kagera anabakiwa na alama zao 8 kwenye nafasi yao ya 16. Hatujui matokeo mengine ya mechi za leo kama yatabadilisha taswira na nafasi ya Kagera Sugar. Mwalimu, kabla tuenda kwa Touchline Master kwa haraka haraka.
Mechi ilikuwa nzuri, naweza kusema ni kama wamegawana hawa asilimia 50 kwa 50. Simba kacheza sana kipindi cha kwanza na akiwa amepata mabao mawili yote ya kuongoza. Nadhani wanasema biashara asubuhi, hiyo nadharia inaweza ikawa imeweki au imefanya kazi, sababu second half hakuweza kucheza mpira ule, na baadaye walijua ugumu wa Kagera ambao wanacheza mpira mzuri wa chini, lakini kilichoangusha Kagera muda mwingi ni kushindwa kuwa na plan B kwenye eneo la katikati, kitu ambacho kimemfanya Yusuf Mwilu ambaye anaonekana ndio key striker wao, ndio striker nambari 1, akawa anacheza zaidi pembeni na kutopata mipira kumfanya aweze kuonekana kuwa na madhara zaidi. Lakini kwa ujumla second half wamecheza Kagera, first half Simba. Mechi ilikuwa ni nzuri, mpira ulikuwa ni wa chini zaidi na kila mmoja akitumia vyote, mpira wa kasi, wakati mwingine slow down na kutumia nguvu pale kwenye battle ya one on one. Lakini kwa ujumla ilikuwa ni mechi nzuri. 2-0 bado ni ushindani kwa Kagera, licha ya kwamba nimehisi beki ya Kagera inavuja, na ndio maana mpaka sasa hivi wana migoli kibao ya kufungwa. Walikuwa wamefungwa magoli 11 na haya mawili ya leo 12, 13. Sasa nadhani Meki ana kazi ya kufanya kwenye kusuka ukuta ili kuwe na uwiano mzuri kwenye idara ya ushambuliaji. Wakifunga mabao basi walau wapunguze idadi ya mabao ya kufungwa ili kuleta tafsiri sahihi ya wingi wa mabao ya kufunga na kufungwa. Ukitoa pale unaweza ukabaki kwenye mstari bora zaidi kuliko kuwa kwenye mstari wa chini kutokana na kuruhusu mabao mengi mengi. Kwako Oscar Urasa.
Asante sana Tojenis Alex Kashasha, Mwalimu Kashasha, Touchline Master.
Na asante sana Oscar Urasa, tumsikilize kidogo mwenyekiti wa klabu ya Simba live TBC Taifa, tuzungumze matokeo yameyapokeaje 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, timu ambayo imetusumbua mara kwa mara.
Ndio. Sisi tumejipanga kuchukua ubingwa mara nne mfululizo. Tulijikwaa kwa Prison, tukajikwaa kwa Ruvu Shooting, tukajiuliza tumejipanga, na nimekuwa nikisema mara kwa mara tunashukuru Mungu tulijikwaa mapema, tukapata muda wa kujitengeneza na kukaa tukatafakuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunakwenda kuchukua pointi 3 Jumamosi na dhidi ya Yanga ya tunakwenda kuchukua pointi 3, hazina mashaka.
Dhidi ya Yanga hiyo.
Mimi kama ninavyosema, naiogopa Azam kuliko Yanga. Yanga ni wapesi sana, na Jumamosi tunakwenda kuchukua pointi 3, tunakuwa na 22, atabaki anatudai pointi 1 ambayo tutaikava kwa mbele ya safari.
Lakini msema mnajikwaa, ilikuwa ni michezo michache. Naam, Oscar Urasa, nafikiri hatuna la ziada kutoka kwenye touchline. Ni